إخوة الإسلام والإيمان, القرآن الكريم أخبرنا أن الله جل في علاه لا يحب هذا الشخص, لا يحب هؤلاء الأشخاص. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Qur'ani tukufu imesema Allah hampendi mtu huyu. Subhanallah, idha faqadta hubba Allah faqad faqadta kulla shay'in fi hadhihi dunya. Ikiwa utakosa mahaba ya Allah, mapenzi ya Allah, hakika umekwisha kosa kila kitu katika ulimwengu huu. Na ukipata mapenzi ya Allah, hakika wewe umepewa zaidi ya dunia na vilivyomo ndani yake. Ni yupi sasa huyu ambaye Allah jalla fi ulah, Qur'ani tukufu inatuthibitishia ya kuwa hampendi huyo? Ni akina nani hao? Ni wapi hao ambao Qur'ani tukufu imetuambia ya kuwa hakika ya Allah hawapendi watu kama hawa? Ikhwata al-Islami wal-iman, nahnu fi zamani al-ghadri wal-khiyana. Sisi tupo katika zama ngumu sana, tupo katika zama za usaliti, tupo katika zama za khiana, tupo katika zama za kukosekana kwa uaminifu na uadilifu, tupo katika zama ambazo ahadi mbalimbali hazitimizwi na amana mbalimbali hazichungwi. Tupo katika zama zilizo ngumu kabisa, zama ambazo naweza nikaiita kuwa nahnu fi akhiri zaman, sisi tumo ndani ya zama za mwisho, zama ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam masiku yake, miaka yake, masiku yake, miezi yake na miaka yake ameyaita ni ya uongo na ya khadaa. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea al-Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 4036, na akaipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kwa nambari 7912, anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuambia, anatufahamisha na anasema, sayati zamanun sayati ala nnasi sanawatun khaddaat. Subhanallah, sayati ala nnasi sanawatun khaddaat. Kuna zama zitawafikia watu, zama za khadaa, zama za khiana, zama za usaliti, zama za khiana, zama za uongo, zama za udanganyaji, zama za uchakachuaji na zama za ghush. Huyu ni Mtume Muhammad, namswalie Mtume Muhammad kwa wingi. Sayati ala nnasi sanawatun khaddaat, watu zitawafika zama za udanganyifu, zama za khadaa, zama za khiana, zama za usaliti. Zama hizo ni zipi ya Rasulullah? Na yepi yanayopatikana ndani ya zama hizo ya Rasulullah? Sikiliza sasa kwa masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, kipya na kisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hii miaka aliyoiita ni miaka ya khadaa, miaka ya udanganyifu, miaka ya khiana, miaka ya usaliti. Ni miaka gani na pana nini ndani ya miaka hiyo? Akaanza kutiririka Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akatufahamisha ya kuwa kuna mambo matano yatajitokeza ndani ya miaka danganyifu, ndani ya miaka ya khadaa, ndani ya miaka ya khiana, ndani ya miaka ya usaliti, ndani ya miaka ya kukosekana uadilifu na uaminifu. Akasema jambo la kwanza, yusaddaqu fiha alkadhib, waongo wataonekana ndio wa kweli zama hizo. Wale wote waongo, wale fiksi, wale kamba, wote wataonekana ndio wa kweli na watu wa maana. Watapewa dhamana mbalimbali, watapewa vyeo mbalimbali, nyadhifa mbalimbali, eti wanaonekana ni wa kweli, kumbe ni opposite yake. Kisha jambo la pili akasema, wayukadhabu fiha sadiq. Hii miaka ya udanganyifu, miaka ya khiana, miaka ya usaliti, miaka ya uongo, katika zama za mwisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakweli watakadhibishwa, wakweli wataonekana ni waongo. Subhanallah. Jambo la kwanza, waongo wataonekana wakweli, na jambo la pili, wakweli wataonekana waongo na watatengwa. Kisha akasema wayutamanu fiha alkhain, makhain, watu wa khiana wataaminiwa na watakabidhiwa amana mbalimbali. Matapeli, wachakashuaji wataaminiwa, makhain, makhawana wataaminiwa na kukabidhiwa amana nzito nzito na watu. Wayukhawanu fiha alamin, na mwaminifu atatuhumiwa kuwa ni khain, mwaminifu ataonekanika kuwa si mwaminifu. Zitafika zama, Bwana Mtume anasema kuna miaka ya uongo yanakuja mbele yenu, waongo wataonekanika wakweli, wakweli wataonekanika waongo. Makhain, watu wa khiana waliokosa uaminifu na uadilifu wataonekana kuwa ni waaminifu, na wale waaminifu, wale wenye maadili wataonekanika kuwa hawa ni makhain na matapeli. Vice versa mambo yatakuwa katika zama hizo. Kisha kubwa kuliko yote, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wayantiqu fiha ruwaibida, watatokea watu maruwaibida, watakuwa ndio wasemaji wa watu na wasemaji wa jamii. Jamii itakosa watu sahihi wa kuwasemea. Wasemaji wa jamii watakuwa maruwaibida. Masahaba neno likawa ni geni kwao. Qalu wama ruwaibidatu ya Rasul Allah, wakasema masahaba, hawa maruwaibida ni akina nani ewe Mtume wa Allah? Sikiliza kigongo cha Mtume Muhammad, sikiliza nondo ya Mtume Muhammad, sikiliza maneno yaliyokwenda shule ya Mtume Muhammad. Akasema arrajulu tafih, mtu mdogo, watu wadogo wadogo wasiojua chochote katika dini wala dunia, waliokosa maarifa. Yatakallamu fi amri al-amma, hawa ndio watakaokuwa wasemaji wa jamii.
Inawezekana kila mmoja wetu akasema shekhe bado hatumuelewi, shekhe anaelekea wapi, shekhe anakusudia nini? Lakini nataka nikuulize swali moja. Zama zetu hizi waongo hawaonekani kuwa ni wakweli, na wakweli hawaonekani kuwa ni waongo? Waaminifu hawaonekani kuwa ni makhain, na makhain hawaonekani kuwa ni waaminifu. Wasemaji wetu ni akina nani katika zama hizi? Ni wepi wanaojitokeza mbele ya watu siku zote wakaisemea jamii yetu katika maendeleo, katika maendeleo na katika maisha yetu na hata katika dini yetu? Angalieni nyinyi. Na ninapokupeni mimi mifano, sikupeni mifano hapa Temeke, duniani kote. Angalieni maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katu hayawezi kugonga ukuta, na kila atakachokisema ni sahihi kabisa. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tupo katika zama za khiana, tupo katika zama za usaliti. Ni khiana ngapi tunayoiona mbele ya macho yetu zama hizi? Wanawake wangapi wamewasaliti waume zao na wakuwaacha kwenye mataa? Wanaume wangapi waliowasaliti wake zao wakawaacha kwenye mataa? Viongozi wangapi waliopelekwa mahakamani kwa sababu ya ufujaji wa pesa, kwa sababu ya kutumia kwake madaraka? Viongozi wangapi wa Kiislamu waliousaliti Uislamu wakakubali kuuza Uislamu kwa bidhaa ndogo kabisa ya kidunia? Zama za khiana na zama za usaliti. Sikiliza sasa, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 34 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 58, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa arbaun, mambo manne, arbaun, mambo manne, man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Mambo manne atakayokuwa nayo huyo ni mnafiki OG, original, mnafiki halisi, mnafiki fresh. Maneno ya Mtume Muhammad. Jambo la kwanza, kabla ya jambo la kwanza, msikilize Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni mwadilifu. Akasema, waman kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq, na yoyote yule atakayekuwa na jambo moja katika haya manne, hakuwa na manne yote, katimiza kigezo kimoja katika vigezo hivi vinne, basi atakuwa ana alama miongoni mwa alama za unafiki. Atakuwa na jambo miongoni mwa majambo ya kinafiki. Atakuwa na ishara miongoni mwa ishara za kinafiki. Na hakusema atakuwa munafiki kamili, kwani katika hadithi kasema munafiki kamili awe na mambo manne, na atakayekuwa na mmojawapo atakuwa tayari ana alama katika alama za unafiki. Sikiliza sasa alama ya kwanza. Bwana Mtume anasema idha tumina khan, akiaminiwa anafanya khiana, akiaminiwa anachakachua. Ni wafanyakazi wangapi, watumishi wangapi waliochakachua biashara za mabosi zao waliowaamini? Ni vijana wangapi walioongeza sifuri sifuri kuiibia serikali au kuwaibia watu wengine wa kawaida? Jamii yetu imekosa uaminifu ndugu zangu, na ukikosa uaminifu una alama katika alama za unafiki.
Jambo la kwanza, idha tumina khan, ikiwa ataaminiwa hawi mwaminifu kweli, bali anakuwa ni khain, msaliti. Jambo la pili, wa idha haddatha kadhab, na atakapohadithia chochote ni kamba tupu, uongo mtupu, na atakapohadithia husema uongo. Waislamu wangapi leo wamesalimika na tabia ya uongo? Leo ni Ijumaa, tangia umeamka umemfunga mtu magoli mangapi kwa uongo? Na ukiwa ni muongo, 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 fiksi fiksi, ukae ukifahamu na alama moja katika alama za unafiki. Jambo la tatu akasema, wa idha ahada ghadar, na atakapoahidi hatimizi ahadi. Wangapi leo wameahidi vitu chungu mzima katika Uislamu na hawajatimiza? Harambee ngapi ulizohudhuria ukasikia mwenye milioni akanyanyuka, milioni 1 andika, wenye laki andika, 20,000 andika, akitoka hapa msituni, mitini, haonekani tena. Allah hakusema innal ahda kana mas'ula, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Ama jambo la mwisho Bwana Mtume akasema wa idha khasama fajar. Jambo la nne katika mambo manne atakayokuwa nayo huyo ni munafiq original, mnafiki halisi kabisa. Na pindi anapogombana na mtu, anapoikhtilafiana na mtu, anapotofautiana na mtu, huchupa mipaka. Wangapi leo katika magomvi yetu tunachupa mipaka kupita maelezo? Na Qur'an nasema faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum. Kiswahili rahisi na chepesi kitakachonifanya unielewe, chepesi kabisa maana ya aya hii. Atakaye kukosea nawe kama kuna ulazima wa kurejesha, basi mrejeshee kwa vile alivyokukosea pasi na kuchupa mipaka. Kakupiga kibao kimoja unachomoka na kisu, imebidi kweli urejeshe, ndiyo rudisha kibao kama imebidi, na sio kuchomoka na kisu. Wa idha khasama fajar. Na baadhi ya maulama wakasema, na ikiwa atagombana na mtu hataki kabisa kufuata haki katika magomvi yale, atakuwa mbali sana na haki. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hili halitoshi, basi msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihu Tirmidhi kwa nambari 1264. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, anatuhimiza, anatuagiza, anatufundisha, anatuelekeza, anatuambia addil amanata ila man i'tamanak, fikisha amana kwa yule aliyekuamini akakuachia amana yake. Wala takhun man khanak, na usimfanyie khiana yule aliyekufanyia khiana. Khiana leo ndio imekuwa tabia yetu, ndio nature yetu, ndio maisha yetu. Viongozi wangapi, tuingie kwenye dini sasa, viongozi wangapi misikitini wamepinduliwa? Misikitini imamu anapinduliwa, khiana. Taasisi ngapi zilizofanyiwa forgering za Kiislamu? Katiba inaandika umri wako mwisho mwenyekiti miaka 60. Mwenyekiti anaona kafika 60, kicheo ni kitamu, kiti ni kizuri, anasema tunafanya nini? Amendment, anaongeza tena muda miaka 80. Khiana mpaka katika taasisi zetu.
Usaliti mpaka katika Uislamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratu Nisa aya nambari 105 anatuambia tusiwatetee makhain, tusiegemee, tusielemee, tusiwatetee makhain. Allah anasema katika Suratu An-Nisa aya nambari 105, wala takun lilkhainina khasima, wala takun lilkhainina khasima, na wala usiwe mtetezi wa makhain. Tumeona mara ngapi serikali ikimshughulikia mtu fulani, labda ni kiongozi kwenye sekta fulani, akasimamishwa kazi, uchunguzi uanze kufanyika, akapelekwa mahakamani, kundi la watu liko nyuma yake linamtetea mtu khain aliyekula mali za umma. Na Qur'ani inasema wala takun lilkhainina khasima, wala usiwe mtetezi wa wale watu ambao ni makhain wakubwa katika maisha yao. Ndugu zangu Waislamu, kama hili halitoshi, sasa nataka nitoe tangazo kwa wazee wa khiana, kwa wazee wa usaliti. Wawe wamesaliti ndoa zao, wawe wamewasaliti wafanyakazi wenzao, wawe wamesaliti taasisi zao, wawe wamesaliti umma kwa ujumla. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawapa tangazo hili. Tangazo gani? Kipi alichokisema Mtume Muhammad na ni kipi sasa kilichokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 7111 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1735. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyowaambia wazee wa khiana, wazee wa usaliti, anawaambia nini? Likulli ghadir, likulli ghadirin liwaun yawm alqiyamah, likulli ghadirin liwaun yawm alqiyama, kila mtu wa khiana, kila msaliti hapa duniani akakosa uaminifu na uadilifu, atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa na bendera iliyoandikwa khiana na usaliti. Baya zaidi sasa, bendera huwa hushikwa kama alivyoshika imaiki. Bendera huwa ukaa mkononi au mbele yako unaichomeka. Bendera hii ya wazee wa usaliti, wazee wa khiana, wazee wa khadaa katika Uislamu, bendera yao itakaa wapi sasa? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema likulli ghadir liwaun yawm alqiyama, kila msaliti, kila khain, kila aliyekosa uaminifu, nyuma yake kutakuwa na bendera. Yuqalu, patasemwa, hadhihi ghadratu fulan, hii ndiyo khiana ya fulani. Bendera yako imeandikwa jina lako, hii ni bendera ya khiana ya fulani, hii ni khiana ya fulani, hii ni ya usaliti wa fulani, na hii ni ukosefu wa uaminifu wa fulani. Dunia nzima inakuona wewe una bendera imeandikwa khiana ya huyo muhusika. Bendera inakaa wapi sasa? Katika Sahihu Muslim anasema inda ustihi yauma alqiyama, itakaa nyuma ya makalio yake. Subhanallah, bendera baada ya kuchomekwa mbele yako, nyuma ya makalio, shekhe, kama bodyguard inakuzuia usikimbie, inapepea hivi. Khiana, usaliti, bingwa kuchakachua, alikosa uaminifu. Kila mtu anajua jamaa na hali mbaya leo. Yurfa'u lahu, bendera hiyo hupanda urefu kwa kadri biqadri ghadratihi au ghadrihi, bendera inakuwa ndefu kadri ya usaliti wake na khiana yake ilivyokuwa. Kama ni khain mdogo mdogo inaweza kawa ndogo ndogo hivi, kama ikiwa ni gwiji shekhe linakufunika hivi, linapepea juu ya kichwa chako. Habari ndo hiyo. Kama ulikuwa hunayo uwe nayo leo basi. Ndugu zangu Waislamu, sasa nataka nikupe aya ndani ya Qur'an inayothibitisha ya kuwa Allah hampendi mtu huyu. Mtu gani? Makhain, watu wa khiana. Mtu gani? Wasaliti. Mtu gani? Wale waliokosa uaminifu katika maisha yao. Sikiliza Allah anasemaje katika suratu Al-Anfal aya nambari 58. Allah anasema inna Allaha la yuhibbul khainin. Inna Allaha la yuhibbul khainin. Hakika ya Allah hawapendi watu, hampendi mtu khain. Hakika ya Allah hampendi mtu khain. Hakika ya Allah hampendi mtu msaliti. Hakika ya Allah hampendi mtu aliyekosa uaminifu na uadilifu. Maneno ya Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Bali katika suratul Hajj aya nambari 38 Allah anasema inna Allaha la yuhibbu kulla khawan. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur. Hakika ya Allah hampendi mwingi wa khiana, gwiji kwenye khiana, bingwa katika khiana, ambaye ni mwingi wa kukufuru pia. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, nataka nihitimishe khutba yangu kwa hadithi moja miongoni mwa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Abi Daud ukurasa nambari 1015, ukurasa nambari 1547, ya kwamba namna khiana ilivyokuwa ni jambo baya sana, namna ukosefu wa uadilifu na uaminifu ulivyokuwa ni mbaya sana, namna usaliti ulivyokuwa ni mbaya sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah amkinge na hilo. Sikiliza sasa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda kusema Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, inni a'udhu bika minal ju', ewe Allah, ninakuomba unikinge na njaa. Alafu fa innahu bi'sa ad-daji' wa a'udhu bika minal khiyana fa innaha bi'sa albitana, kwani hakika ya njaa, hakika ya njaa ni kitu kibaya sana kinachomnyima mtu nguvu, kinachomnyima mtu utulivu, kinachomnyima mtu raha usiku na mchana. Bwana Mtume alikuwa akimwomba Mola wake amwepushe na njaa, maana hata utulivu wa usiku haupo, huwezi kulala. Jaribu siku moja kulala na ubao mmoja mkubwa sana, kama hautohesabu feni zote za nyumba yako na gypsum zote, na ukagundua hapo hapo kumbe chumbani kwangu pana pahala panavuja. Miaka yote ulikuwa hujui kama panavuja. Njaa. Bwana Mtume anasema ya Rab, niepushe na njaa, Kwani hakika ya njaa ni kitu kibaya sana kinachomnyima mtu utulivu, kinachomnyima mtu usingizi, kinachomnyima mtu hata raha. Kisha akasema wa'udhu bika min alkhiyana, ewe Allah, ninakuomba, ninajikinga kwako kutokana na khiana. Fa innaha bi'sul bitana au fa innaha bi'sal bitana, kwani hakika ya khiana ni uovu wa undani kabisa, ni uovu wa siri kabisa. Na ndio maana khain anapofanya khiana zake anatumia usiri mkubwa sana kufanya khiana. Hakuna ajuae khiana za watu illa Allah, na Allah siku akitaka kuwafedhehesha, kuwaumbua makhain, anawaumbua katikati ya mchana. Waislamu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujiepushe na khiana, tujiepushe na usaliti, tujiepushe na kukosa uaminifu na uadilifu, na tukae tukifahamu ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatuambia zitawafikia watu zama za khadaa, zama za uongo, zama danganyifu, zama zitakazotoa picha zisizokuwa halisi, zama ambazo wakweli wataonekanika wa uongo, wakweli wataonekanika waongo, na waongo wataonekanika wakweli, waaminifu wataonekanika makhain, na makhain wataonekanika waaminifu. Kisha akasema wasemaji wa watu zama hizo watakuwa maruwaibidha. Alipoulizwa ruwaibidha ni nani, akasema ni mtu mdogo sana aliyekosa maarifa ya mambo na maarifa ya dini, kutaka kuongelea mambo kwa niaba ya watu wote, kwa niaba ya jamii. Ndo zama tulizonazo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi katika zama hizi na tusitiri katika zama hizi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na khiana. Ikiwa mtume wake Muhammad amemuomba Allah msaada amwepushe na amkinge na khiana, basi ya Rabbi, sisi wanyonge, sisi madhaifu, sisi wakosefu wa usiku na mchana, ya Rabbi tuepushe na tabia ya khiana. Ya Rabbi tuepushe na tabia ya usaliti. Ya Rabbi tuepushe na tabia ya kukosa uaminifu na uadilifu. Ya Rabbi pia tunakuomba utuepushe na njaa, kwani hakika ya njaa huondoa utulivu wote. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.